Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika lasagna kwa kutumia lasagna zile tuliotengeneza nyumbani. Na hapo naanza kupika nyama. Nimetumia nyama ng'ombe kiasi grams 600, yani nusu kilo na zaidi kidogo. Na unaweza kutumia nyama yoyote utakayokuwa nayo, utakayopenda, au kama utapenda kuchanganya ng'ombe na kondoo au na mbuzi. Tutaikausha bila kuweka kiungo chochote na kisha kukauka kama hivi. Nimeweka kitunguu maji kiasi kimoja cha kiasi, na unaweza kutumia cheupe au cha manjano pia kinafaa. Utakaanga kiasi muda dakika 2, alafu utaanza kuweka viungo. Na mimi mara nyingi kwa mapishi ya pasta ya aina yote sauce huwa situmii bizari bizari, napenda kutumia wanaita herbs. Kwa hivyo nimetumia thyme, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili, kila siku napata shida. Na nimetumia mchanganyiko wa herbs za Kitaliani. Nimetumia na pilipili manga ya unga na pilipili kavu ya unga kidogo. Tutachanganya kidogo, alafu tutaweka kitunguu thom na tangawizi mbichi zilizosagwa. Nitakuandikieni chini kwenye description box hivyo viungo vinaitwa nini kwa Kiswahili, kwa wakati huu sikumbuki. Alafu nimeweka na chumvi kidogo, yani kiasi. Baada hapo utaweka sauce. Mimi nimetumia tomato sauce ambayo nimetengeneza mwenyewe na nimeshawekea video. Nitakuwekeeni link tena kwa wale watakaopenda. Lakini unaweza kutumia tomato sauce ya pasta iliyokuwa ishatengenezwa inayouzwa, unaweza kutumia wakati huu. Mimi pia nimeongeza tomato ya pasta iliyokuwa ishapikwa kwa sababu tomato sauce nilikuwa nayo haikutosha. Na mchanganyiko huu tunataka uwe vikombe 4 kwa kutimiza kuweka kwenye lasagna hapo baadaye. Kwa hivyo kama utanunua sosi iliyokuwa ishatengenezwa kuweka kwenye hii nyama, utahitaji kiasi milliliters 1200. Okay, nimeweka na maji kidogo, lakini unaweza kuweka supu. Na nimeongeza pia sauce nyingine ilikuwa bado imeganda, na pia nikaongeza kichupa chingine ambacho sikuonyesha hapa, na ilikuwa ina mafuta mengi kama mnavyoona. Kwa hivyo utaweka na majani ya basil ambayo ni mrehani, lakini sio ule mrehani tunatumia nyumbani. Kuna basil za aina nyingi, hii ni Italian basil. Baada hapo utafunika, utapunguza moto, utaacha jipike kiasi saa 1 mpaka saa 1:30 ili nyama yako na viungo vikolee vizuri. Baada ya saa 1:30 sosi yako itakuwa hivi kama hivi. Yangu mimi ina mafuta kutokana na ile sosi nilotumia na pia kutokana na nyama, lakini niliyatoa baadaye ilipokuwa tayari kuweka kwenye lasagna. Sasa hivi niko tayari kutengeneza sosi ya bechamel. Nimetumia vijiko 4 vya siagi na vijiko 4 vya unga wa ngano. Tutakaanga vizuri, kisha kukaanga tutaweka maziwa. Na upikaji wa bechamel kwenye pishi hili sio lazima, lakini watoto wangu hawapendi sauce nyekundu peke yake, tunakuwa tunachanganya nyekundu na nyeupe. Sasa hivi tuko tayari kuweka maziwa. Nimetumia maziwa kiasi mililita 800, yani vikombe 3.5. Tutaweka maziwa kidogo kidogo mpaka malize, huku unatoa madonge. Utaanza kidogo, kisha kutoa madonge ndio utaweka maziwa zaidi. Kama hutohitaji kutumia sauce nyeupe, kwa hivyo utahakikisha sauce yako ya nyama ni vikombe 6 kwa ujumla. Nahitaji vikombe 6 vya sauce. Mimi nimefanya 4 vya nyama na 2 vyeupe. Kama utafanya nyama peke yake utafanya vikombe 6. Sasa hivi weka pilipili manga na kungumanga kidogo, utaweka na chumvi. Utapunguza moto, utaacha sosi yako ijipike polepole mpaka iive vizuri. Mimi nilisahau kuzima moto, kwa hivyo sosi yangu kidogo chini ilifanya kama kuungua.
Hapo kwenye maji ya moto nimeweka chumvi na natayarisha tray yangu hii. Nimeweka mafuta ya alizeti, unaweza kutumia mafuta yoyote. Tutaweka pasta zetu tukisha kuzichemsha ili zisigande. Hizi ni lasagna pasta ambazo nimeshaonyesha video, nitaweka link kwenye description box, na niliziweka kwenye freezer, kwa hivyo nilizitoa alafu ndo nimezipika hapa. Utazichemsha kwa muda wa dakika 1.5 tu, isizidi, sababu hutaki ziive sana. Kisha kutoa hapo, utaweka kwenye sinia hivi. La, kama hutaki unaweza moja kwa moja ukaweka kwenye bakuli lako utakalo wekea pikia lasagna. Okay. Sasa hivi tutaendelea kupika, lakini mimi huku moja kwa moja nitaanza kuweka. Na chini hapo nimeweka sauce nyeupe, lakini unaweza kuanza na nyeupe au na sauce nyekundu, yote ni sawa sawa. Alafu tutaweka hizo lasagna, tutazipanga vizuri, na kama ziko refu refu kama hivi ni vizuri uzikate pembeni. Mimi nimepata bakuli la kiasi, sio kubwa nilotumia sana, lakini hapa sikupata bakuli kubwa, size hiyo tu ndo nimepata. Utaweka sosi yako ya nyama, na pishi hili unaweza kutumia lasagna za kununua, sio lazima za kutengeneza nyumbani. Utaweka na cheese yoyote utakayopenda, kama ni aina mbili au aina tatu. Mimi nimetumia aina mbili ya parmesan na hii ya mozzarella. Napenda cheese ile ya kuvutika. Alafu tutaweka ile sosi yetu nyeupe. Naona kwa vile nilisahau kuzima moto, kwa hivyo ilikuwa nzito sana, lakini haikuwa mbaya. Baada ya hapo tarudia tena kwa kuweka lasagna juu. Na lasagna za kutengeneza nyumbani ni nzuri sana kwa ladha kushinda zile za kununua, kwa sababu za kununua zinakaushwa pia, hizi zinakuwa fresh. Alafu tutaweka na sosi yetu vile vile, utapanga kama mwanzo. Na mara nyingine mimi huwa napenda, mara nyingi sana napenda kutumia cheese ya ricotta. Napenda kutumia sana spinach, yani mchicha ule uliokuweko wa kuganda, yani frozen. Alafu tutamaliza cheese hiyo, tutaweka na cheese nyingine juu yake. Na hakikisha pia umeshaweka oven lako tayari 350 Fahrenheit, yani 180 Celsius. Sasa hivi tutamaliza ile sosi yetu ya bechamel, yani ilikuwa sawa sawa. Okay. Sasa hivi tutamaliza layer yetu ya mwisho. Yani ningependa zingekuwa zaidi, lakini kwa vile bakuli lilikuwa dogo. Na hapo mwisho unaweza ukaweka cheese pekee au ukaweka nyama pekee au ukaanza na cheese juu ukaweka nyama, utakavyopenda, nategemea na unataka iwe na mwekaniko vipi pale mwisho. Kwa hivyo mimi napenda kuweka nyama alafu kumwagilia na cheese juu.
Na msisahau kupita description box, nitawekea viungo na vipimo vote nilivyotumia hapa, lakini unaweza ukafanya sosi yoyote mwenyewe utakayopenda, au hata kuku unaweza kutumia. Sasa hivi tutafunika tayari kuweka ndani ya oven. Tutapika kwa dakika 30 kwa kufunika na dakika 10 bila kufunika. Hizi nimebakiwa na lasagna 4 na sauce kiasi kwa lasagna kwa hizo. Sasa hivi baada ya dakika 30 utafunua ili upike bila kufunika, ili cheese yako ipate rangi nzuri kwa dakika 10. Baada hapo lasagna yetu tayari na ni nzuri. Na uzuri wa lasagna inatakiwa uiache kiasi dakika 10 hivi au 20 kabla hujaikata ili upate vipande viliokaa sawa sawa. Lakini kwa vile ni Ramadhani na Bi Aroma kachukua muda mrefu kufanya video, watoto walikuwa na njaa, ikabidi tusingoje muda huo. Na kipande cha mwanzo hakikuwa kimekaa sawa sawa, yani hakikushikana sawa sawa, lakini nimekufanyieni kipande chengine cha pili ili muone vipi imekuwa. Asanteni sana, karibuni Aroma of Zanzibar.